Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tulisema kwamba tutachukua au tutaokota okota kutokana na ilmu ya Dr. Fadhil Samurai, Mwiraqi huyu kutoka Samra, Iraq. Ni kijiji katika Iraqi. Samra asili yake kutokamana jina qadim kukuu sana kwa maana moja, lakini wengine wamesema Samra asili yake ni sura man raa, anafurahika mwenye kuona kwa uzuri wake mji huu. Kwa hivyo sura man raa, sura man raa kaita Samra. Taibu, huyu Dr. Fadhil Samurai mmoja maarufu kama tulivyosema katika Abubea na kazama katika lugha na katika kuchambua maana ya maneno mufradat, vocabulary ya Quran, Quran tukufu. Kama hapa safari tutaelezea nini, kasema baina afya na siha. Sisi tunasema Tanzania tunasema wizara ya afya, kwa sababu Kiswahili afya ndio kusudia siha, lakini kwa nchi za Kiarabu inaitwa wizara siha. Asiha kutokana na maradhi, min al-asqam wal awja, kutokana na maradhi na maumivu ukapona ndio inaitwa siha, na ikaitwa wizara ya siha. Lakini al-afya, wizara ya afya sisi tunasema badala ya kusema wizara ya siha, kwa sababu al-afya hasa inakuja maana kubwa zaidi kutokana na maradhi al-asqam, kutokana na balaa mbalimbali, kutokana na mitihani mbalimbali ambayo inampata binadamu. Kama wanavyosema la tatamannau liqaa aladu, usitamani kupambana na adui. Wasalu Allah alafia, wasalu Allah alafia, mwombeni Mwenyezi Mungu usalama na kupambana na adui. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipita katika makaburi alikuwa anaomba dua hii maarufu, baada ya kuwatolea salamu, assalamu alaikum ya ahla alqubur yaghfiru llahu lana wa lakum antum salafuna wa nahnu bil athar au antum sabiqun wa nahnu lahiqun. Halafu akisema nini? Au pia assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allahu ta'ala bikum lahiqun, na sisi tuko katika following your steps, yani tuko njiani kuja huko. Halafu anaomba nasalullahu lana wa lakum alafia, nasalullahu lana wa lakum alafia, namwomba Mwenyezi Mungu kwetu sisi na nyie atupe afya. Na Bibi Aisha katika athar alikuwa anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, atasalu lahum alafia, mnaombea afya hawa, kwani wako hai hawa? Na ilhali wal mauta, wao ni maiti. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Aisha, alafia minan nar, naombea nini? Afya kutokana na balaa ya moto. Allah yubiduhum anin nar, afahum Allah anin nar insha Allah. Allahumma inni as'aluka alafia walmuafati daima fi dini wad-dunya wal akhirah, fi dini wad-dunya wal akhirah. Naomba duniani, naomba katika dini yako, katika maisha yako na akhera pia alafia. Na ukitazama ndio hiyo dua Mtume sasa anaombea wale ambao wako tayari wanaelekea akhera, wako makaburini, asallallahu lana wa lakum alafia. Na mtu mmoja alipita Mtume sallallahu alayhi wasallam akimsikia anasema, Allahumma inni as'aluka sabr, ewe Mola nakuomba unipe subra. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laqad sa'alta albala, wewe unaomba kwamba kufike balaa alafu kisha Mwenyezi Mungu akupe subra. Unaomba balaa, as'alu Allah alafia, lana sabr daima ala albala, lakini afya watakali maisha mazuri. Na maana alafia ikhtiyar namat alhayat as-sihhiya, Hayatu sahia, yani kuchagua healthy way of life, healthy way of life, free from all pressures, uko free na jambo yote, afya maisha ambayo ya kuepusha na katika kiwiliwili na katika nafsi yako na katika mapenzi yako, katika maisha yako, pamoja katika jamii, akili yako, tafkir, kufikiri kwako, afiyat alfikria walaqliya ni muhimu sana. Unaambiwa think positive. Think positive ya nini? Siku zote unapofikiri unafikiri mambo yalikuwa yako katika uzuri, katika salama, katika amani, katika kuleta faida. Hiyo ndio unasema nini, afiyatul fikria wa afiyatul aqliya, kutafakari na kwa akili. Kwa hivyo ukiwacha kwamba hii very, very general, unajua maana afya ni maana kubwa sana, yani kwamba wewe unataka nini? Unataka pressure zote of life na akhira, ndo kama alivyosema duniani na akhira, Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afia fi dini wad dunya wal akhirah, katika dini yangu niwe kila ninachokifanya vile ninavyotaka mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, nisije nikatoka nje ya maamrisho yake, na katika siha na katika maisha yako na makaburini na kufika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akakutia peponi. Afya unaiomba wewe, tofauti ukisema siha, siha basi katika maradhi tu. Siha kama ulivyosema siha, asiha tajun ala ruusi alasiha, ni taji linaonekana katika vichwa vya waliokuwa wazima wasiokuwa na magonjwa. Taji hii si kila mtu anaiona. Taji la mfalme hii la yarahu illa almardha, wagonjwa tu ndio wenye kuona, wanatamani kuwa na wao wazima kama wao. Hii ndio maana siha. Huwa asiha hiya ajmalu thawb tartadihi, ni nguo nzuri sana mtu anaivaa nguo hii ya siha, kama alivyosema atini siha wa khudh tharwati, wewe nipe siha yako na wewe chukua treasure yangu yote. Nabii Ibrahim amemwomba Mwenyezi Mungu aliposema, wa idha maridtu fahuwa yashfin, ashifaa min siha, napoumwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anayeponesha. Basi hii ndiyo tofauti kubwa baina as-siha wal afya. Hadha wallahu alam.